Television, the City Station.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkituunga mkono na kuonyesha kwamba nyinyi ni mkono wetu muhimu sana katika mapambano ya dhidi ya dawa za kulevya. Tumekuja hapa, tumeitana hapa mnamo tarehe 16 jana tulipata taarifa za uwepo wa biashara kubwa mjini hapa ya dawa za kulevya aina ya heroin na cocaine. Kwa kikosi cha maofisa kutoka mamlaka waliondoka usiku na tuliwasili majira ya usiku, na katika kufanya kazi majira ya saa 6 usiku tuliweza kumkamata mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Hamadi Mbaraka Kabila Mdigo, umri wa miaka 32, mkazi wa barabara ya 19 mtaa wa Ngamiani Kusini. Mtu huyu tulimkamata baada ya kufanya upekuzi, tulikuta alikuwa na mfuko mmoja pamoja na paketi tatu na kete mbili ambapo ulikuwa na unga ambao dhani wao ni dawa za kulevya. Lakini baada ya mahojiano alikiri kwamba kuhusika na biashara hiyo, kwamba amekuwa akifanya biashara ya heroin ambayo ndio msambazaji mkubwa, na kwamba mara nyingi anakuwa na kituo lakini anapohifadhi ni mashambani, njia ya kwenda Pangani. Kwa hiyo baada ya kukamata vitu hivyo, tunategemea unga huo tunapewa kwa mkemia mkuu kuthibitisha, lakini pamoja na uzito, lakini uzito kwa haraka haraka ni zaidi ya gramu 500 ambao ni zaidi ya nusu kilo. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwamba kwanza tushukuru wananchi kwa utoaji wa taarifa, lakini nizidi kutoa mimi si rai, sipendi kutumia neno rai, ni onyo, kwa sababu tuna taarifa ya uuzaji wote. Ni swala la muda tu kwamba ni wapi tunaenda na tunaenda kukamata. Nafikiri juzi tu hapa tulikuwa Himo, tulikamata kilo 278 za bangi kwa mkulima mmoja. Kwa hiyo hata hapa Tanga tuna orodha ya majina ya watu wote. Kwa hiyo niwaombe waache hiyo biashara, lakini pia jamii itusaidie, kwa sababu wanaoumia ni watoto wetu ambao ndio nguvu kazi. Leo hii Tanga tunataka tuifufue iwe Tanga ya viwanda ilivyokuwa zamani. Lakini sasa viwanda vitaletwa, mheshimiwa anajitahidi halali usiku na mchana aweze kuhakikisha maisha ya Tanzania yako sawa, lakini nguvu kazi yenyewe ndio hiyo tunakuta ni mateja. Lakini kutokana na serikali ya mkoa jinsi ambavyo wanajitahidi, mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na waziri wa afya Mama Ummy walijitahidi kuangalia matatizo yaliyopo ya wananchi hapa na kujitahidi na kuomba kwamba tuweke kama nilivyozungumza mkuu wa mkoa, tujenge kituo cha methadone ambayo kinapunguza makali ya matumizi, na hiyo itasaidia vijana wengi kuachana na hiyo biashara.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.